Wazazi, mimi kwangu ni machache kwa sababu najua mna kikao chenu kitaendelea na mwalimu mkuu. Mimi kama mkuu wa usalama barabarani nilivyojitambulisha, naitwa mrakibu wa polisi Mosi Ndozero. Nimepewa dhamana na jeshi la polisi na taifa kwa ujumla kulinda barabara ya mkoa wa Iringa. Lakini kulinda barabara si barabara peke yake, na watumizi wake, ikiwa ni miongoni mwa jukumu kubwa la jeshi la polisi la kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo usalama wa raia na mali zao, hasa mimi kwa upande wa barabara, iko mikononi mwangu. Kwa hiyo nimeona ni wiwa kuzungumza na nyinyi kama wazazi kwamba je, tunaamini salama kwa watoto wetu wanapokuja shuleni? Ni salama? Hakuna wazazi waliopata changamoto za watoto wanapotoka majumbani kuja shuleni, aidha kwa kugongwa au kwa kupata changamoto zingine zote za ukatili na mengineyo. Sasa kwa upande wa usalama barabarani, niseme kwamba watoto wetu, nimewauliza pale, watoto wenye umri miaka 6, 7, 8 wamenyosha mikono, wanapakiwa kwenye pikipiki. Je, sisi wazazi hapa wangapi tunapakiwa watoto wetu kwenye pikipiki? Wangapi? Hebu toa wa kweli. Wangapi? Pikipiki tu? Kwa nini? Unampakia kwenye pikipiki, sio? Aha, hapa hatuwezi kukubali. Lakini watoto wetu pale wamenyosha mikono. Kumbuka nilikuwa naongea na watoto karibia 700. Wangapi wanapakiwa kwenye pikipiki wamenyosha mikono? Watoto wenye umri wa miaka 6, 7, 8 ndio niliowalenga. Ninawaomba wazazi, sheria hairuhusu. Sheria ya usalama barabarani, mtoto mwenye umri chini ya miaka 9. Yaani ukiona mtoto chini ya miaka 9 usimpakie. Pamoja na changamoto zetu za usafiri kwa watoto, lakini hakikisha mtoto wako analindwa. Kama umempakia kwenye pikipiki, awe na mtu mzima wa kumsupport. Watoto hao wanaweza kupata usingizi. Mtoto huyu kwa sababu wanaamka mapema kwenda shuleni, unampakia kwenye pikipiki, kile kiupepo kikimpuliza, mtoto anaweza akaporomoka, ukapata hasara. Je, ni vizuri kusevu pesa yako kwa ajili ya kula afu mtoto kampakia ukaja ukaenda kumuuguza hospitali kwa majeraha au akapoteza maisha? Tujifikirie sisi wenyewe, je, sisi tungelelewa hivyo tungefikia malengo yetu? Hawa watoto tunatarajia wana malengo. Ukiwauliza wangapi watakuwa askari wananyoosha. Wengine watakuwa mpaka kama mheshimiwa rais. Wao watoto hao. Tusipowalinda leo, hawa watoto wanalindwa na haki za kikatiba na mikataba ya nje ya nchi. Kuna mikataba ya kimataifa na mikataba ya kitaifa. Kwa hiyo tutambue kwamba wana haki ya kulindwa. Sawa eh? Wana haki ya elimu, lakini elimu simpe elimu wakati haumlindi mtoto. Wazi wazazi. Jamani, tunaelewana? Wazazi mnasikia hapo?